Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwa upande wa raundi ya tano, kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara tayari kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga tayari mambo yamemalizika, na sasa namna ambavyo msimamo ulivyo, mambo yamebadilika. Na hapa tunakwenda kutazama namna ambavyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulivyo mpaka sasa. Lakini kabla hatujakwenda kutazama msimamo, hebu twende tutazame ni wachezaji gani ambao wanaongoza kwenye ufungaji. Baada ya hapo tutakwenda kutazama moja kwa moja waliopiga pasi nyingi za mabao. Kwenye eneo la wafungaji upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, Reliant Lusajo ndiye ambaye anaongoza akiwa na mabao 5, lakini pia anafuatiwa na Moses Phiri wa klabu ya Simba mwenye mabao 4, lakini pia anafuatiwa na Mateo Anton wa KMC naye pia ana mabao 4. Wakati huo pia Fiston Kalala Mayele anafuatia ndani ya klabu ya Yanga akiwa na mabao 3, lakini pia Nickson Kibabage wa Mtibwa Sugar naye pia ana mabao 3, lakini pia Mubarak Hamza wa Coastal Union naye pia ana mabao 3, akifuatiwa na Faisal Salum Toto naye pia ana mabao 3. Hao ni wachezaji ambao mpaka sasa hivi angalau wana mabao 5 mpaka 3 kwa upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Upande wa wachezaji ambao wana assist nyingi za mabao mpaka sasa, Sixtus Sabilo yeye ana pasi 2, Ayubu Lyanga wa Azam naye pia ana pasi 2. Lakini wachezaji wengine ambao wanafuata hapa wana assist moja moja, Abdurrahman Musa, Charles Ilanfya, Ambrose Awio, Joshua Malisa, Zigamasa Steve, Vincent Aboubakar, Jesus Moloko. Siwezi nikamaliza wote hapa kwa wale ambao tayari mpaka sasa hivi wana pasi 2 na 1. Ya maana kwamba mpaka sasa hivi kwenye ligi hakuna ambao wamefikisha pasi nyingi zaidi ya 2 kwenye michezo yote ambayo imeweza kucheza. Lakini kwenye upande wa timu ambazo zimefunga magoli mengi, Yanga imefunga mabao 11, Simba imefunga mabao 11 pia. Wakati huo pia Mtibwa Sugar mabao 9, Mbeya City mabao 7, Azam imefunga mabao 7. Kwa hiyo hiyo ni orodha. Lakini pia timu ambazo zimepiga pasi nyingi, Yanga amepiga pasi 2024 kwenye michezo yote, Simba imepiga pasi 1925, Azam 1792, KMC 1416, Mbeya City imepiga pasi 1361. Hizo ni timu tano ambazo zimepiga pasi nyingi zaidi kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hapa twende tutazame moja kwa moja msimamo namna ambavyo ulivyo. Simba ya Dar es Salaam ni nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 13 baada ya kucheza michezo mitano. Yanga nafasi ya pili ya Dar es Salaam ikiwa na pointi 13 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya tatu ni Namungo ya Lindi ikiwa na pointi 11 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya nne ni Azam ikiwa na pointi 11 baada ya kucheza michezo sita. Nafasi ya tano ni Ruvu Shooting ya Mabatini Pwani ikiwa na pointi 9 baada ya kucheza michezo sita. Nafasi ya sita ni Singida Big Stars ikiwa na pointi 8 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya saba ni Mtibwa Sugar ikiwa na pointi 8 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya nane ni Tanzania Prisons ikiwa na pointi 7 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya tisa ni Coastal Union ikiwa na pointi 7 baada ya kucheza michezo sita. Nafasi ya 10 ni KMC ikiwa na pointi 6 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya 11 ni Mbeya City ikiwa na pointi 5 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji ikiwa na pointi 5 baada ya kucheza michezo sita. Nafasi ya 11 ni Geita Gold ikiwa na pointi 3 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania ikiwa na pointi 2 baada ya michezo minne. Lakini pia Kagera Sugar nafasi ya 15 ikiwa na pointi 2 baada ya kucheza michezo mitano. Nafasi ya 16 ni EF ikiwa haina pointi yoyote, ikiwa imefungwa michezo yote minne. Na huo ndio msimamo ulivyo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa namna ambavyo unaona ligi inavyozidi kwenda mbele, unadhani je, mabadiliko yatakuwa vipi na nani ambaye unamuona anaweza kaenda kubeba ubingwa moja kwa moja? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.